Muungano wa waandishi wa habari unaoandikia vyombo vya habari vya kimataifa kutoka Afrika Mashariki umetaka serikali ya Ethiopia kumwachilia huru mwandishi wa kujitegemea raia wa Kenya Yasin Juma. Juma anazuiliwa nchini Ethiopia baada ya kukamatwa akifanya kazi wakati wa maandamano kufuatia kuuawa kwa mwanamuziki maarufu Hachalu Hundessa mwezi uliopita. Muungano huo wa waandishi wa habari uliandika kwenye Twitter kwamba licha ya Yasin Juma kupewa dhamana ya mahakama bado anazuiliwa. Alifunguliwa mashtaka ya kuchochea na kujihusisha na ghasia baada ya kukamatwa nyumbani kwake mwanaharakati wa haki za kiraia Jawar Mohammed. Aliambia mahakama kwamba alikuwa nyumbani kwa mwanaharakati huyo kwa mahojiano. Nyumba katika mji wa kale wa Sanaa ambazo zimetambuliwa na UNESCO kama turathi za kimataifa zinaanguka kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha kwa muda wa miezi kadhaa. Nyumba hizo zilizojengwa kwa matope ya kahawia na nyeupe zinatambuliwa kihistoria tangu karne ya 11 na zimekosa uangalizi kutokana na miaka mingi ya vita. Karibu nyumba 5,000 katika mji huo wa kale zina paa mbovu na paa za nyumba karibu 107 zimeanguka. Umoja wa Mataifa umetaja mvua inayonyesha Sanaa, Yemen, iliyoanza katika mwezi Aprili kuwa janga kubwa la kibinadamu. Rais wa Mauritania ameunda serikali mpya baada ya baadhi ya mawaziri wake kutajwa katika ripoti ya ufisadi katika serikali aliyekuwa Rais Ould Abdelaziz. Rais Mohamed Ould Ghazouani amekiri kwamba mabadiliko hayo yametokana na ripoti hiyo. Miongoni mwa waliofutwa kazi ni waziri mkuu na mawaziri watatu waliotajwa kwenye ripoti hiyo ambayo iliangazia uuzaji wa mali za serikali na jinsi pesa kutoka kwa uuzaji wa mafuta zilivyotumika. Ofisi ya rais imesema kwamba hatua ya kuwaondoa mawaziri hao itatoa fursa kwao kujitetea na kubaini kama hawana makosa yoyote. Karibu miili ya watu 43 imepatikana baada ya kutokea maporomoko makubwa ya ardhi kufuatia mvua kubwa kusini magharibi mwa India. Maporomoko hayo yamefunika darzeni ya makao ya wafanyikazi wa kuchuma majani chai. Maporomoko yametokea katika wilaya ya Idukki, kilomita 250 kutoka mji mkuu wa jimbo la Kerala, Thiruvananthapuram. Vyombo vya habari vya India vinaripoti kwamba watu 78 walikuwa wakiishi katika sehemu hiyo na wengi hawajapatikana. Na mlima volkeno wa Sinabung ulio kwenye kisiwa cha Sumatra nchini Indonesia umelipuka na kusukuma jivu umbali wa mita 5,000 kuelekea angani. Hakuna mtu amejeruhiwa katika tukio hilo la leo asubuhi. Wakazi wa kijiji hicho wameshauriwa kukaa umbali wa kilomita 5 kutoka kwa mlima huo. Watu 30,000 wamelazimika kuhama sehemu hiyo katika miaka ya hivi karibuni. Vijiji kadhaa vimefunikwa na jivu umbali wa kilomita 20.